Mwezi wa 10 mwaka 2020 ulipofika kule Momba bondeni, uliwathibitishia wanamomba kwamba mchagueni Condester, nami nitamshika mkono, nami nitamuunga mkono, nitashirikiana naye kwa ajili ya kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, nikiwa nimesimama tena leo mbele yako, nimekuja na ushuhuda mkubwa mbele ya wananchi hawa wa jimbo la Momba. Wako baadhi ya wananchi wa jimbo la Momba ambao wametembea zaidi ya kilomita 180. Wamekuja kukuona ukiwa rais, mbele yao niseme yale ambayo umetufanyia mama. Kwa moyo mkunjufu mama, ninapiga magoti ninasema tunakushukuru sana kwa miradi ya maendeleo. Tunakushukuru sana mama. Mheshimiwa Rais, sisi Momba, wananchi wa jimbo la Momba, miaka 10 iliyopita tulikuwa kwenye dimbwi la giza. Wananchi wa Momba walikata matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na kuna wakati pia walipoteza matumaini na chama chetu. Lakini Mheshimiwa Rais, ninapoongea muda huu, tumeweka faraja kubwa mbele ya wananchi wa jimbo la Momba. Wako hapa ni mashuhuda. Pesa za miradi ya maendeleo ambazo tulipokea katika miaka 5 ni sawasawa na pesa ya miradi ya maendeleo ambazo tulipata miaka 10 iliyopita. CCM oye! Mheshimiwa Rais, nikianza kutaja kwa uchache, katika miaka 5 tu ya kipindi ambacho wewe ukiwa rais na mimi binti yako nikiwa mbunge, nikija kuomba kwa sauti na kuomba na wewe ulivyo rais msikivu, ukiwaagiza mawaziri waendelee kumiminika kwenye jimbo la Momba, zaidi ya mawaziri wako 8 wamefika kule kijijini na kujionea uhalisia. Tumejenga madarasa ya shule za msingi mapya 107. Tumejenga shule vitongojini zaidi ya shule 30. Wakati huo kuna watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 15 kwenda kwenye shule mama kwenda kusoma. Wazazi wako hapa, shule hizo wameziacha Momba na ni mashuhuda. Na siku hapa siongei siasa, tunaongea siasa ambayo inagusa maisha ya watu. Mheshimiwa Rais, katika shule za sekondari tumejenga madarasa 109 kwenye shule zetu 11 ambazo zilikuwepo, na tulikuwa na kata 14, kata 11 ndo zilikuwa zina sekondari, lakini tumekamilisha kata zote 14 na tumeongeza shule 2 za ziada kwenye kata ambazo ni kubwa. Ni nani kama Mama Samia? Mama Samia tupele chana, tupele chilonda, ngatuti watupela. Mheshimiwa Rais, kama umekuwa ukisikia, nimekuwa mimi binti yako nikibeba ajenda ya kumtoa ndoo mwanamke kichwani. Nimekuwa nikija na picha za kuonyesha uhalisia maji ambayo wanamomba wanakunywa. Lakini katika miaka 5 iliyopita pesa ambayo tulipokea kwenye miradi ya maji ilikuwa ni bilioni 3. Lakini mama, binti yako nakwambia, as you are speaking now, pesa ambayo tumepokea ni bilioni 21.6, na kuna miradi mikubwa ambayo inatekelezeka. Pale Msangano tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 6 unatekelezeka. Mheshimiwa Waziri amekuja kusaini mradi mkubwa hapa. Tunatarajia kupata maji kutoka Mto Momba kule jimboni kwangu, ambapo tutawahudumia na wenzetu hapa Tunduma na wenzetu kwa Mlowo. Wote watakunywa maji ambayo yanatokea Momba kwenye ardhi ya binti yako. CCM oye! Mheshimiwa Rais, nilipokupokea pale Miunga ukashuka kule chini kwenda kuniombea kura, nafikiri wewe mwenyewe uliona ule mlima jinsi ulivyokuwa na mateso mama, lakini leo ningekukaribisha jimboni kwangu uje. Ule mlima wote umeshushwa na tumetandika kilaka cha lami. Mheshimiwa Rais, magari yalikuwa hayawezi yakapita, sio kosta, si bajaji, lakini tunapanda na tunashuka. Mheshimiwa Rais, kipindi hicho miaka 4 5 iliyopita tulipokea pesa ya miradi ya maendeleo ya barabara bilioni 4.7, lakini mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu tunailisha bunge pale, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumepokea bilioni 9.999, kasoro senti tu kufikisha bilioni 10. Mheshimiwa Rais, kuna wananchi hapo wanatoka kata ya Kapele, Mheshimiwa Rais, zaidi ya miaka 15 tulikuwa ili tuweze kufika kata ya Kapele Tukapite nchi ya Zambia. Mheshimiwa Rais, mimi mwenyewe nikiwa naenda kuboresha taarifa za kupiga kura kwenye kata ya Kapele ambako natoka mbili. Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wanaotoka mkoa wa Rukwa, jimbo la Kalambo, Zambia yanatoroshwa kwenda Zambia kwa sababu barabara ni bora, inapitika, barabara funguliwa. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara mpaka nchi wa kata ya Chitete wako hapa. Tumefungua barabara ya kwenda Mbalwa. Tumefungua barabara za kwenda Sante. Barabara zaidi ya 20. Tumeongeza mtandao wa kilomita. Wananchi wako hapa. Tunajua, nataka kuhakikishia wananchi wa jimbo la Momba yajao yanafurahisha. Mheshimiwa Rais, tukija kwenye upande, wakati mimi unakuja kuni na Momba kwamba mpeni binti huyu, tulikuwa vijiji 20, tuna vijiji 70. Nakwambia hivi ninavyo kufikia mwaka 2023 na mbili vyote tuliviwa kwenye baadhi ya vitongoji, tumebakia na vitongoji ambao mimi naamini mama, mzigo huu kwako mbona tumeweka ni nini Mama Samia, vijiji vyote mama na 8 utakuwa umeshaniwashia umeme, wananchi hao umeme utakuwa umefika. Lakini mama, unajua hawa ni wafanyabiashara, lakini Momba kutoka kuna mahali kunaitwa Msangano, ili uende ukachukue mpunga mama, umbwe Mungu atupe aseme hii ndio Tanzania, tulikuwa tuje kupata daraja pale. Nilikuomba ile siku, tumepata pesa ya daraja bilioni 9 ambayo imetengewa kwenye bajeti, lakini mpaka sasa hivi tumepokea bilioni 2. Na mwezi wa 11 mama, ninaamini utamtuma waziri wa ujenzi au waziri wa TAMISEMI, tutakuja kuzindua Mama Samia Salifya, Msangano mikono na watu wa Tunduma pia daraja hili. Tumebakiwa na pesa kidogo tu kukamilisha jambo hili. CCM oye! Au vyatosha. Njende CCM oye! Mama, kuna barabara moja inaitwa Mloka Msamba, watu wa mkoa wa Songwe.